Nastahdihi wa nu'minu alayka wa natawakkalu alayk wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Nashhadu annahu qad ballaghta ar-risala wa addaita al-amana wa nasahta al-umma wa mahawta dhulma wa da'iyan ila Allahi bi'idhnihi wa sirajan munira. Akhi fillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba zake na ahli zake na wote waliopigania Uislamu mpaka leo sisi tunaweza kusimama hapa kukumbushana baadhi ya mambo na kusherehekea yale matukufu ambayo tuko nayo leo kwa sababu yao. Ndugu zanguni, mimi naitwa Amana Khamis Ismail, ni hakimu mfawidhi mahakama ya wilaya ya Urambo. Nimesimama hapa kwa niaba ya jaji mfawidhi Mahakama Kuu Kanda ya Tabora, Dr. Adam Juma Mambi. Mheshimiwa jaji mfawidhi wetu amenielekeza nije nimwakilishe kwenye tukio hili, lakini akaniambia kipekee nimfikishie salamu zake kwa TAMSYA kwa ujumla kwa maandalizi ambayo mioyo ya kila mmoja wetu inashahadia na macho yanaona maandalizi makubwa ambayo yaliyofanywa. Kipekee niwapongeze sana sana, na ziada ya shukrani zimwendee Ustadh Kilonda. Ustadh Kilonda tumekuwa tunawasiliana naye sana, ni kipindi kifupi lakini imekuwa kama ni miaka tumefahamiana. Bila kupoteza muda sana, Mheshimiwa Jaji alinielekeza kwamba niwakilishe salamu zake kwenu na kwamba anasema alitamani sana na yeye kuwepo leo katika hadhira hii, lakini kutokana na majukumu ya kikazi yupo nje ya eneo letu kwa shughuli nyingine. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa Dr. Jaji Adam Mambi, jaji mfawidhi Mahakama Kuu Kanda ya Tabora, ni mdau mkubwa sana wa elimu na amekuwa akitusisitiza sana sana kuhusiana na suala la elimu. Na wakati ananipa majukumu haya aliniambia pamoja na mengine, ukifika japo kwa mukhtasari tu useme jambo. Na mimi kwa sababu ni mjumbe, na mimi naomba, najua Ustadh Kilomo atanivumilia, niseme nukta mbili tu. Kama alivyotangulia kusema msemaji aliyepita, katika Uislamu wahai wa kwanza kabisa, wahai wa kwanza ambao ulikuja kuwekwa katika mtiririko wa Qur'an ni sura leo ya 96 ambaye msomaji aliyetangulia ameisoma hapa sasa hivi. Jibrili aliposhuka kwa mtume alimlazimisha asome, akarejea mara kadhaa, soma soma, kisha akambana kidogo kuonesha kwamba hii elimu pia inapatikana kwa kuna machungu kidogo na kuna maandalizi yanatakiwa kufanywa, mpaka mtume akaingiwa na fadhaa. Lakini baadaye kwa yule mfariji wake mkubwa Bi Khadija akampeleka kwa bwana mmoja ambaye wanasema that man was knowledgeable in early scriptures, alikuwa akiitwa Waraka bin Naufal. Akaenda kumfariji mtume akimwambia, huyu aliyekuijilia ni yule ambaye aliwaijilia watangulizi wako wakina Ibrahim, wakina Musa, na ndani yake kuna jambo kubwa kabisa. Hiyo ndio ilikuwa taarifu fupi ya elimu. Ndugu zanguni, imepokelewa katika riwaya mbalimbali katika mafundisho yetu ya Uislamu kwamba kuna riwaya inasema man kana yuridu dunya fa alaiha bil ilm, yoyote anayetaka dunia basi ashikamane na elimu. Wa man kana yuridu al-akhirah fa alaiha bil ilm, yani yule pia anayetaka akhira yake lazima ashikamane na elimu. Tumeona demonstration nzuri hapa iliyofanywa Ya mfumo wa usagaji wa chakula kuanzia hatua za mwanzo mpaka pale the end of the product inavyokuwa. Haya yote yamefanywa kutokana na maarifa, na maarifa yenyewe ni elimu hii ambayo leo tunasimama hapa kupongezana na vile vile kuwatakia kila la kheri wale ambao wanaelekea sasa. Maanake hii ni hatua ya kukuandaeni kuelekea sasa kwenye kutafuta elimu. Yaani huu ni mwanzo wa elimu, kwamba safari yenu ya elimu baada ya kutoka hapa ndo inaanzia sasa kuendelea na elimu nyingine. Vile vile Imam Ali aliwahi kusema, akasema ukitaka kuuongoa umma wowote basi wape elimu vijana wake. Sasa na sisi umma wa Kiislamu, ili tuweze kuongoka na tufikie yale malengo ya sisi kuwepo duniani, ni lazima tushikamane na elimu, kwani elimu kwetu si jambo la khiari. Yaani kusoma katika Uislamu, kama mlikuwa hamfahamu, ni lazima, kwa sababu alivyokuja Jibril hakushauriana na Muhammad, akamwambia labda Muhammad unaweza kusoma? Alimpa fi'lu amri, kitendo cha kuamrisha Muhammad soma soma. Yani hili ni jambo ambalo halina khiari. Kwa hiyo ndugu zanguni, wadogo zetu ambao leo tumekusanyika kwa ajili yenu, kuwatakieni kila la kheri katika maandalizi yenu. Lakini hivi vitu haviji kwa kutamani, ili na sisi tupate fahari. Tuna madaktari wazuri, wanasheria wazuri, walimu wazuri, lazima kuwepo na maandalizi, na nyie wenyewe muwe na utayari na maandalizi, kwa sababu sisi hata tukikaa hapa tunakuombeni, lakini nyie hamfanyi juhudi, itakuwa ni kazi bure jamani. Kwa hiyo ili haya yaende sanjari na kile tunachowaombeeni, na nyie pia mfanye juhudi, kwa sababu mambo hayaji kwa kutamani, mambo yanakuja kwa maandalizi. Kwa hiyo ndugu zanguni, elimu ni nuru, elimu ni mwangaza, na kinyume chake ni ujahili na kukosa maarifa, na mwisho wa siku ni kuandaa kizazi pamoja na mambo ambayo hayana kheri na baraka katika miji yetu, kama mtangulizi aliyetangulia kusema hapa kwamba kuna mambo mabaya sana ambayo kuna watu wanayainjinia humu katika mkoa wetu huu ambao mimi naogopa kuyarejea, lakini kikubwa ni sisi kusoma na kujifunza na vile vile kupata elimu ambayo itatuepusha sisi na hayo mambo mabaya sana. Aliwahi kusema, na mwana Sheikh Kilomo ananitizama, namalizia. Imam Shafi wakati fulani alipata ugumu kidogo wakati anasoma soma kwenye elimu yake. Akamfata mwalimu wake akamwambia, mwalimu, mbona anapata ugumu kwenye kusoma, bongo langu halishiki tena mambo, inakuwaje? Mwalimu wake akamwambia, usimwasi Mungu. Imam Shafi alikuwa ni mtaalamu mzuri, wahadhiri wetu atatuambia, akitengeneza mashairi. Akaandika shairi kumwandikia mwalimu wake akisema, shakautu ila waqi'in an su'a hifdhin wa arshadani ila tarki al-ma'asi fa inna ilmu Allahi nurun wa nurun la yuta lil'asi. Akamwambia elimu ni mwangaza na mwangaza hauchanganyikani na kiza. Yani kumwasi Mungu ni kiza, na kiza na mwangaza havikai pamoja, kimoja kitazidiwa. Kwa hiyo mimi wasia wangu na kama mwakilishi wa aliye nayemwakilisha, kwa kweli tuna kuhamasisheni na kushajihisha kwa ujumla umma wa Kiislamu na nyie hasa ambayo ndo mnaianza safari yenu kushikamana na elimu, kwani elimu ndiyo kila kitu, na kinyume chake ni uasi mkubwa na kukosa baraka na neema zinazotoka kwa Mwenyezi Mungu. Ama ule upande wa mwisho Ustadh Kilomo aliniambia niseme, kwa sababu Mheshimiwa Jaji Mfawidhi wetu ni mdau wa elimu na vile vile anapenda maendeleo na anapenda kushajihisha watu kusoma. Kwa hiyo nachelea nikasema jambo alafu nikaja nikapingana naye. Kwa hiyo hilo bwana Ustadh Kilomo, Atanivumilia ili Mheshimiwa Jaji atakapokuja tutalizungumza na tutaendelea kuwasiliana naye. Baada ya kusema haya, wataalamu wanasema khairal kalamu ma dalla wa kalla, bora ya maneno ni yale yaliyokuwa mafupi na yasitawilishe sana yakawatosha watu.